Familia ya mwalimu mmoja aliyedungwa kisu mara tatu mgongoni na mpenziwe wa kiume inalilia haki baada ya mshukiwa huyo aliyekuwa akizuiliwa na polisi kuachiliwa kwa bondi ya polisi ya shilingi 70,000 licha ya kwamba hajaandikisha taarifa. Kwingineko, idadi ya wanawake wanaotumia njia za kisasa za kupanga uzazi imeongezeka na kuchangia kuimarika kwa mpango wa afya ya uzazi humu nchini. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa magatuzi.
Watoto wawili, Elizabeth Bana anapigania maisha yake katika kitengo cha wagonjwa walio katika hali mahututi baada ya kudungwa kisu na mpenziwe. Familia yake inataka haki itekelezwe baada ya mshukiwa kukamatwa na kisha kuachiliwa kwa dhamana ya polisi.
They had a misunderstanding and my sister was calling off the relationship, and the gentleman could not take it. He didn't take it very kindly. And so in the process of arguing, the guy ended up harming her.
Huyu jamaa aregeshwe ndani. Kitu cha kwanza ni threat kwa security ya yule msichana.
Wakati huo huo, idadi ya wanawake wanaotumia mbinu za kisasa za kupanga uzazi imeongezeka na kuashiria kuimarika kwa afya ya uzazi humu nchini. Utafiti uliofanywa mwaka jana kuhusu idadi ya watu na afya humu nchini ulionyesha ongezeko la asilimia 33 katika matumizi ya mbinu hizo.
Millions of people, especially women, still lack access to the information and resources needed to make informed choices about their reproductive health. As a county today, we must reaffirm our commitment to closing these gaps.
Na Wizara ya Utalii imetoa wito wa kubunia kwa sera ya kitaifa ya uhifadhi jumuishi ili kushughulikia changamoto zinazokabili uhifadhi wa wanyamapori humu nchini, ikiwa ni pamoja na kupungua kwa makazi yao, ukosefu wa data na mabadiliko ya tabia nchi.
Despite all the legal, policy and institutional frameworks, we continue to lose our biodiversity by over 70% since 1977, our forest cover by 7.3%, our water and lakes are drying up.
Shirika la huduma kwa wanyamapori limeshirikiana na serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi ili kutoa mafunzo kwa waelekezi wa watalii kuhusu namna ya kushughulikia watalii wanaozuru taifa hili kitaalamu.
Wakiwa na ujuzi wa kuweza kupeleka wageni juu ya mlima, inamaanisha wageni wataongezeka, inamaanisha kuwa watapata hela.
Kwa sababu hawa ndio wale watu ambao ndio the right handlers, the first hand handlers wa wageni ambao wanakuja huku Mlima Kenya.